Amen. Biblia inasema kwenye Ayubu sura 5 na ule mstari wa 19 hadi wa 21 imeandikwa, yeye atakuokoa na mateso sita, nam hata katika saba hapana uovu utakaokugusa. Wakati wa njaa atakukomboa na mauti, na vitani atakukomboa na nguvu za upanga. Teso la pili, utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Yeye atakuokoa na mateso sita, nam hata katika saba hapana uovu utakaokugusa. Wakati wa njaa atakukomboa na mauti, na vitani atakukomboa na nguvu za upanga. Utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Isaya sura ya 54 na ule mstari wa 17. Isaya sura ya 54 na ule mstari wa 17. Kama umekuja leo, ndio neno ambalo natembea nalo hapa kwenye vitabu hivi ninavyosoma. Isaya sura ile ya 54 na mstari ule wa mwisho ni mstari wa 17. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 54 na ule mstari wa mwisho kabisa ni mstari wa 17. Na neno la Bwana linasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wa 24. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 na ule mstari wa 24. Ni mstari mmoja tu. Neno la Bwana linasema hivi: akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Tuombe. Asante Mungu kwa neema na kibali tena cha siku ya leo, siku yetu ya 5 katika wiki hili na juma hili la pili, na katika siku hizi 30 ambazo umetupa e Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema ya kuyakaribia tena malango yako. Asante kwa kuturehemu na kutusamehe na kututakasa, na tunajiweka wakfu sasa masikio yetu ya ndani na macho yetu ya kiroho, ili unenapo nasi kwa Roho Mtakatifu wako tukasikie mara mbili, tukasikie kwa sikio la mwilini, tukasikie na kwa sikio la kiroho pia, tukaone kile unataka tuone kwenye chakula hiki cha uzima kwa macho ya mwilini na macho ya rohoni pia. Asante kwamba utanitumia mtumishi wako na neno hili litalifaa kanisa lako. Kwa neno lako utauisha, utaponya, utaganga na kuendelea kuokoa roho na nafsi za watoto wako. Tunarudisha kwako utukufu na heshima katika jina la Yesu, wote tuseme amen. Watu wa Bwana, tumetoka mbali na leo ni siku yetu ya 5 na bado tuna safari ndefu kidogo, na tumeanza kipengele kipya jana ambacho ni mwendelezo wa somo hili la ushindi dhidi ya vita ya nafasi. Ushindi dhidi ya vita ya nafasi. Na tumekuwa tunaangalia maneno kama silaha ambayo adui anaitumia kwa ajili ya kupunguza mwendo na hatua ya hatima yako. Na jana tumekuwa na kipengele cha nguvu ya sauti katika vita ya maneno. Nguvu ya sauti katika vita ya maneno. Wale waliokuwepo jana wanaelewa ni somo zuri zaidi na ni kipengele cha muhimu sana. Tuliangalia kipengele cha kwanza, unaweza kuwa na nafasi lakini sauti yako ikakosa nguvu kwenye hiyo nafasi. Tukaangalia kipengele cha pili, unaweza kuwa na mamlaka lakini sauti yako ikakosa nguvu kwenye hiyo mamlaka ulionayo. Na hii ni kazi mojawapo ambayo shetani anaweza kuifanya ili kukucheleweshea mwendo. Akakupa cheo lakini watu wasitii kile unachosema ukiwa kwenye hicho cheo. Jana nilikupitisha parefu kidogo kukuonyesha maana au nguvu ya sauti kutoka kule kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ambapo Mungu anasema ikiwa utasikia sauti yake kwa bidii na kutunza kuyafanya yale ambayo anakuagiza yote, baraka zake zitakujilia. Msisitizo mkubwa ulikuwa ni kusikia sauti, na msisitizo wa pili ulikuwa ni kutii sauti ili kuleta matokeo ya baraka. Kwa hiyo tukaona ndani ya sauti kuna kuwa na maelekezo.
Kwa sababu kama umesikia sauti alafu ukatii ulichokisikia kwenye sauti, maana kuna vitu vilivyobebwa kwenye sauti, kuna ujumbe uliobebwa kwenye sauti, ndio maana unautii. Na tukaona Mungu anamwambia kwa kinywa cha Nabii Samueli Sauli ya kwamba kutii ni bora kuliko sadaka yako. Bwana asifiwe. Kipengele cha tatu, kila sauti imebeba maana ndani yake. Kila sauti imebeba maana ndani yake. Hakuna sauti utakayoisikia isiwe na maana ndani yake. Kila sauti imebeba maana ndani yake. Tunaelekea kuzuri kabisa kwenye kipengele hiki kusaidia namna ya kuona shetani anavyotumia sauti pia katika vita ya maneno. Kila sauti imebeba maana ndani yake. Tunaposema kila sauti imebeba maana ndani yake, maana yake kila sauti iliyotoka kwenye maneno au iliyotoka kwenye ishara ya viumbe hai au visivyo hai imebeba ujumbe ndani yake. Tunaposema kila sauti imebeba maana, maana yake ni kwamba kila sauti inayotoka kwenye maneno. Tunaposema sauti inatoka kwenye maneno, maana yake maneno yanaambatana na sauti. Kile kinachotamkwa kwenye maneno kinasafirishwa kwa sauti. Kwa hiyo kila sauti inayotoka kwenye maneno au kwenye ishara ya viumbe hai au visivyo hai imebeba ujumbe ndani yake. Kwa lugha nyingine, maneno na ishara vinabeba sauti. Tunaelewana? Maneno na ishara. Ni mwalimu, tunaenda ndani. Nafikiri hizi siku nne zimewasaidia sana kuelewa namna Mungu ananipa neema ya kuyafunua maandiko. Maneno yamebeba sauti, ishara imebeba sauti. Ndio maana kuna mtu ni bubu, lakini tunaweza kuelewa anahitaji kitu gani. Tunaelewana watu wa Bwana? Paka anaweza kupita kwenye nyumba tukajua huyu ni paka wa kawaida, huyu sio paka wa kawaida. Hatujasikia sauti muda mwingine, ila ishara iliyoonekana inatuambia something is wrong, you have to pray, wake up. Na kuna muda kitu kinaweza kikatoa sauti kikatusaidia kujua hii sauti sio ya kawaida. Mama yuko hapa ananielewa vizuri. Ukiwa na mtoto mdogo alafu ukawa na majukumu ya kupika na kufua, unamweka pale pembeni pale, anaendelea kucheza cheza, wewe unaendelea kupika au kufua. Mtoto akilia, unaweza ukaendelea kupika tu ukaambia, nyamaza na we Johnny, nyamaza na we Dani, jina langu hilo, hem tulia hapo. Mtu mwingine anaweza akapita akamuonea huruma akaona kama analia, ila mama anajua kile ni kilio cha kawaida tu, kasumbufu kale. Ila mtoto huyo huyo kuna sauti akibadilisha, mama anaweza kutupa sufuria la wali alafu akauliza kuna nini John? Kashafika hapo. Kwa kuna aina ya kilio hakimsumbui mama, ataendelea kupika, ataendelea na majukumu yake. Lakini kuna aina ya sauti ikisikika, kelele ikisikika, haijalishi mama alikuwa anafanya kazi gani, atatoka bafuni na kanga yake. Hiyo utajua mwenyewe. Kwa nini? Aina ya kelele, aina ya sauti imebeba ishara. Huku kuna nyoka, au mwanangu amekufa, au katumbukia kwenye moto, au chochote. Wewe utakayoyajadili tutajuana baadaye. Naangalia kuokoa kwanza, kwa sababu hii sauti kilichomfanya ametoka huko chap ni nini? Sauti. Kwa nini imebeba maana? Maana gani tutajua huko huko, ila hii sio kilio cha kawaida. Kingekuwa cha kawaida ningemwambia hem tulia na wewe huko, hem cheza cheza huko. Lakini kuna sauti inakupa ujumbe ndani yake kwamba ujumbe huu hauna shida, ujumbe huu una shida. Kila sauti. Kwa hiyo ishara imebeba sauti na ina ujumbe, na maneno yamebeba sauti na yana ujumbe. Twende kwenye maandiko kidogo, inaweza ikakusaidia sana sana ili uweze kujua lengo lililoko ndani ya hiyo sauti. Unatakiwa kuelewa huo ujumbe. Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 9. Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 9. Kama unaandika andika, sio rahisi sana kupata notes zangu kirahisi, sio rahisi sana. Na wakati mwingine pia tunakaa kwenye utulivu kupata haya mafunuo. Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Kwa hiyo andika, yatakusaidia. Kama una mahali pa kuandika na unaweza kusoma na kuandika, usiache kuandika. Vitakusaidia hata kama sio mwaka huu basi mwakani. Lakini vitakusaidia wewe, lakini unaweza ukawafundisha na wengine kwenye jumuiya pia. Vitakusaidia wewe lakini na watu wengine. Tusome kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Utaona neno la Bwana linasema hivi. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawatanisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Kuna vitu viwili hapo, hawataniamini wala hawatasikia sauti yangu. Kwa kuamini ni jambo jingine, kusikia ni jambo jingine. Anaendelea wa pili, Bwana akamwambia, nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako umshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika mkia, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Mstari wa 5, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Mstari wa 6, Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali ya mwili wake. Basi itakuwa wasipokusadiki wala kuisikia sauti ya ishara ya kwanza, wataisikia sauti ya ishara ya pili. Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili wala kuisikiza sauti yako, basi yatwae maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatwayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina msisitizo wangu katika mstari wa kwanza, wa 8 na wa 9. Alafu nitakusogeza kwenye vifungu vingine tena ili uweze kuelewa hiki kitu, na nilikwambia ni somo jipya kwa wengi kidogo na litakusaidia sana hapa. Mungu anamtokea Musa na anakusudia kuliokoa taifa la Israeli kupitia Musa. Haikuwa nyepesi sana kwa Musa kuitikia ule wito, na alisumbuana sana na Mungu kwa namna nyingi mpaka kukubaliana na Mungu kwenda kuwatoa wana wa Israeli au kutumiwa na Mungu kwa ajili ya kuwavusha wana wa Israeli. Katika mambo yote yaliyoendelea kwa wasomaji wa Biblia, ile sura ya 3 ndipo Mungu anajifunua kwa Musa kwa kijiti cha mti ambacho kinawaka lakini hakiteketei. Na Mungu anamwambia Musa alipogeuka mara ile ya pili ya kwamba vua viatu vyako, hapa ni patakatifu. Na baadaye Mungu anamweleza, nimeyasikia mateso ya wana wangu na nimekuja, saa ya kuwatoa imefika. It is new season, ni msimu mpya ambao saa ya kuwatoa imefika. Sura ya 4, wakati Mungu anampa maelekezo Musa ya kwenda kuwasaidia, Musa akawa anapata shida sana juu ya wale watu, kwa sababu anajua ugumu wa mioyo yao na anajua namna walivyoteseka. Unajua kuna muda unaweza ukateseka, yani maisha yakajaza uchungu moyoni hadi ukaizoea tabu kama ni sehemu yako, yani ni sehemu yako yani. Sasa Musa alikuwa anajua hawa watu. Ndio maana unaona mstari wa 4 Musa anamwambia, sasa Mungu unanituma kwa hawa watu, moja, wasiponiamini; mbili, wasiponisikia, wataaminije kuwa umenituma? Na wataisikilizaje sauti yangu waitii? Kwa Mungu anachokitengeneza ni kuanza kumsaidia Musa. Remember, Musa has a position as a priest. Musa ana nafasi kama kuhani, somo tulilotoka jana. Ana nafasi kama kuhani. Kinachomsumbua sio Mungu, mimi ni nabii, mimi ni mchungaji, mimi ni mwalimu, mimi ni mwinjilisti. Si unajua vinatusumbuaga pia muda mwingine kujijua kama we ni nabii, we ni mtumishi, vinasumbuaga. Musa ameshatoka kwenye hiyo stage, ameshapewa ukuhani, ni kuhani. Lakini kinachomsumbua Musa, atakapokaa kama mchungaji, waumini wataamini anachosema na waumini watasikia na kutii anachosema. Kwa Mungu anachopambana hapa sio nafasi ya kikuhani tena, ni kurudisha nguvu Kwa Musa katika sauti yake, ili atakaposema waweze kuisikia na waweze kuitii. Mtu wa vyombo, kama unaweza ukanisaidia, nafikiri unasikia hiyo shida kidogo. Kwa hiyo unaona mstari wa pili, Mungu anaanza kumwambia, nisikilize vizuri kidogo. Mungu anaanza kumsemesha, anamwambia una nini mkononi? Musa anamwambia nina fimbo. Mungu anamwambia itupe chini. Musa anaitupa chini, ile fimbo inageuka kuwa nyoka. Alafu baadaye Mungu anamwambia mshike huyo nyoka. Musa akakimbia. Mungu akamwambia rudi, nenda kamshike mkia. Aliposhika mkia, yule nyoka akarudi kuwa fimbo. Ishara ya kwanza. Bwana asifiwe. Baadaye Mungu akamwambia chukua mkono wako uweke kwenye kifua. Musa akachukua mkono wake akauweka kwenye kifua. Alipotoa mkono umepata ugonjwa wa ukoma, ni mweupe kama theluji. Musa akashangaa akaogopa. Mungu akamwambia ingiza mkono wako tena kwenye kifua. Akauingiza, mkono ukarudi kwenye hali yake, umepona. Mungu alikuwa anafanya vitu hivyo, alikuwa na maana. Sasa sikiliza maana ya Bwana kwenye mstari wa 8. Mungu anamwambia hivi, basi itakuwa wasipokusadiki wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Sijui kama umenielewa kidogo. Hazungumzi juu ya sauti ya Musa, tutaiona mstari wa 9. Anazungumza sauti ya ishara ya kwanza. Ishara ya kwanza ni nini? Mti kwa nyoka. Ishara ya pili ni nini? Mkono kupata ugonjwa wa ukoma. Kwa Mungu anasema, nilikuwa natenda hii miujiza sio ili kukufurahisha. Nilikuwa natenda hii miujiza, ndani ya miujiza kuna sauti ambayo itanitambulisha mimi Mungu na itakutambulisha wewe Musa kwamba nimekutuma. Kwa hiyo kama hawataelewa, hawatasikia sauti ya muujiza wa kwanza, basi watasikiliza sauti ya muujiza wa pili. Alafu Mungu anamwambia mstari wa 9, anamwambia hivi, kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili. Kwa hiyo lengo la Mungu, wakisikiliza sauti ya ishara ya kwanza na ishara ya pili, waamini kile ambacho wamesikia kutoka kwenye ile sauti. Alafu Mungu anamuongezea, anamwambia wasipoamini sauti ya ishara hizo mbili wala kuisikiliza sauti yako. Kwa hiyo tuna sauti ya ishara ya kwanza, tuna sauti ya ishara ya pili, tuna sauti ya Musa. Tunaelewana watu wa Bwana? This is much deeper. Twende taratibu tu. Kwa anasema kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili wala kuisikiliza sauti yako, basi yatwae maji ya mto uyamwage. Kwa Mungu anamwambia utafanya kitu kingine. Kuna watu hawajanielewa hapa kule ninakoelekea. Watu wengi sana wanapenda Mungu awatendee miujiza. Wengi sana wanapenda miujiza. Ishara ni sehemu mojawapo ya miujiza, lakini ni wengi wanaotokaga na maelekezo, sauti na ujumbe wa Mungu kwenye miujiza. Mungu atendagi miujiza tu ili kukufurahisha. Ndani ya muujiza huwa Mungu anaongea. Ndani ya muujiza huwa Mungu anasema. Wengi wanaondokaga na uponyaji, na ndio maana wanajisahau, wanaondoka na uponyaji, wanamwacha Yesu kanisani. Wanaondoka na uponyaji, hawarudi tena kanisani, wanaendelea na mambo yao. Wakipata shida ndio wanarudi tena kumtafuta Bwana. Tuna kundi kubwa la watu ambao wanaweza kwenda kwenye semina, sio kama ana shida na Yesu, wana shida na miujiza, wana shida na ishara. Of course sio vibaya kuwa na shida na muujiza kutoka kwa Bwana, lakini Mungu hatendi muujiza tu ili kukufurahisha. Kuna mapenzi ya Bwana ndani ya muujiza wa Bwana. Kinachokusaidia kwenye uokovu wako sio muujiza ulioupata, ni sauti ya Mungu ndani ya muujiza inayompa Mungu nafasi moyoni mwako. Ndio maana Mungu anataka uondoke na muujiza, na Mungu anataka pia uondoke na yeye mwenyewe ambaye amekutendea miujiza. Bwana asifiwe. Twende taratibu. Nilichotaka uweze kukiona hapa kabla hatujakaa hapo kwenye miujiza, nilitaka uweze kuona wasiposikia sauti ya kwanza ya ishara ya kwanza, watasikia sauti ya ishara ya pili. Kwa hiyo hii nayo ni ishara. Kwenye hii ishara kuna sauti. Kwa hiyo ishara zimebeba sauti na Musa amebeba sauti. Kwa kuna sauti inayotoka kwenye maneno ya Musa na kuna sauti inayotoka kwenye ishara anazozifanya Musa. Sauti imebeba maneno, yamebeba sauti, ishara zimebeba sauti. Tusogee tena, tusogee tena. Fungua na mimi kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Naweza nisaidia hii monitor. Nikisogea tu hapa inapiga kelele, kwa hiyo inanipa limit kidogo. Sio mtajua mnafanyaje hapo. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 7 hadi ule wa 10, 11. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 14.
Twende taratibu hapa, kuna kitu kikubwa cha kukusaidia. Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Tutaangalia mstari ule wa 7 hadi wa 10. Tutaangalia mstari ule wa 7 hadi wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 na tutaona mstari wa 7 hadi wa 11. Sikia neno la Bwana. Hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti. Kwa hiyo na vitu visivyo na uhai vina sauti. Bwana asifiwe. Hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni firimbi, ikiwa ni kinubi, visipotoa sauti zilizo tofauti, itatambulikanaje ni wimbo gani unaopigwa kwa filimbi au kwa kinubi? Anasema kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani atakayejifanya tayari kwa vita? Vivyo hivyo msipotoa, vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Tunaenda taratibu pamoja, watu wa Bwana. Alafu anasema basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Kuna kitu kikubwa nimekuambia, ni somo jipya kidogo kwa wengi, au kipengele ambacho kuna vitu vya kunasa huko. Kama umewahi kufikiri Mungu ameandika vitu hivi kwenye Biblia, unafikiri havina maana? Vina maana, si ndio? Kama Mungu ameandika vina maana, kuna kitu ambacho Mungu anataka uweze kukipata hapa kikusaidie. Kule tumeona sauti ya ishara, sauti ya ishara ya kwanza na sauti ya ishara ya pili na sauti ya Musa. Hapa anatuambia mstari wa 7, hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti. Kuna vitu visivyo na uhai vinatoa sauti. Na anasema vitoapo sauti lazima vitoe sauti iliyo tofauti, ili tujue hii ni sauti ya kinanda, hii ni sauti ya kinubi, hii ni sauti ya gitaa, hii ni sauti ya kitu. Lazima vitoe sauti, lakini sauti zisifanane. Lengo la sauti zisifanane ni kumsaidia mtu aweze kujua hii ni sauti ya Mungu, hii ni sauti ya mwanadamu, hii ni sauti ya kitu hiki, hii ni sauti ya shetani. Lazima uweze kujua ni aina gani ya sauti unayoisikia. Kuna muda unaweza ukasikia sauti ya Mungu ukaipuuza, muujiza ukakupita. Kuna muda unaweza ukasikia sauti ya shetani ukaipuuza, shetani akapitisha mashambulizi. Kuna muda unaweza ukasikia sauti ya mwanadamu ukaitii, kumbe haikuwa sauti ya Bwana. Kwa anasema hata vitu visivyo na uhai, jiwe halina uhai, majani hayana uhai, upepo hauna uhai, vyombo hivyo havina uhai kwa sababu havipumui hivyo. Biblia inasema hata hivyo visivyo na uhai vitoapo sauti, maana yake vina sauti, lakini lazima vitoe sauti tofauti. Sasa angalia agenda, anasema je, baragumu itakapopigwa nani atajua kwamba hii ni baragumu ajiandae na vita, asipojua sauti ya baragumu ni ipi na maana yake ni nini? Kipindi kile cha Agano la Kale miaka iliyopita walikuwa wanatumia baragumu. Kama kuna vita imekuja Kahama, kuna aina ya firimbi inapigwa. Ile firimbi ikipigwa, wababa wote wanatoka ndani na mapanga, kwa sababu wanajua hii ni sauti mbaya. Sauti hii tafsiri yake kuna mwizi hapa mtaani, tumevamiwa kwenye huu mji. Kwa hiyo wababa watatoka huko na kila mmoja atatoka na silaha. Sasa Biblia inasema hivi, watu wasipojua aina za sauti watajuaje kwamba tutoke na upanga? Hii ni silaha, ni sauti ya kutoka na upanga, au hii ni sauti ya vigeregere? Kwa lugha nyingine ndipo anazungumza, anasema kuna sauti nyingi sana duniani, lakini hakuna sauti hata moja isiyo na maana. Kila sauti ina maana yake. Alafu mstari wa mbele anasemaje? Anasema ikiwa sauti hizi zitasikika, ambaye atasikia asielewe maana ya hiyo sauti atakuwa ni mjinga, na yule anayeongea akiongea sauti yake isieleweke atakuwa ni mjinga. Mbingu zinataka tujue Kuna sauti nyingi sana duniani. Mungu alichotupa baraka, ametupa uwezo wa kuelewa kila aina ya sauti. Yaani hatudanganyiki kama mtoto unampa biskuti. We know this is the voice of our mighty God. Tunajua hii ni sauti ya Mungu wetu na tunaamini, hatuna mashaka. Ndio maana Musa ilimsumbua kwamba Mungu nisaidie, hawa ndugu watakaposikia sauti waweze kujua sio mimi, ni wewe unanena nao. Haikumsumbua Mungu kuhubiri. Kilichomsumbua Mungu, nitakaposema madhabahuni wajue hili sio neno la Dani, hili ni neno la Mungu limekuja kwetu kupitia Dani, ili waweze kuliamini. Lazima usiseme tu utumishi, mwambie Mungu neno lako linalopita kwenye kinywa changu lipe kibali, na sauti itakaposikika ipe kibali. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho nitakusemesha. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Achana na Kristo kwanza. Kwa hiyo imani ili ijengeke inategemea kusikia. Kusikia ili kusikike kunategemea neno. Neno likitamkwa, sauti inakuja. Sauti ikisikika inaumba imani. Kwa hiyo kwa lugha ya kawaida kabisa, sauti unayoisikia inaumba imani kwenye moyo wako. Imani unayoipata inatengeneza maisha kwenye maisha yako. Kwa hiyo aina ya imani ulionayo imetengeneza aina ya maisha ulionayo. If you had a wrong voice, you gonna have a wrong face and you gonna have a wrong life. Ukisikiliza imani isiyo sahihi, sauti isiyo sahihi, inatengeneza imani isiyo sahihi na inakupa product ya maisha yasiyo sahihi. This is powerful revelation and you have to know it. Kwa sababu watu wengi sana tumesikia vitu vibovu. Shetani anatumia sauti kuachilia kitu. Kwa wengi wamevurugwa na sauti isiyo ya Bwana. Asikusumbue mwanaume anakuambia nimemsikia Mungu ananiambia we ni mke wangu. Mwambie nipe muda kidogo na mimi nikamuulize Bwana ili niisikie hiyo sauti sawa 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 sawa. Haujawa wa kwanza kusema nimemsikia Bwana, alafu ukinioa unanikunguta mabanzi. Huyu Bwana gani uliyemsikia wakati ule? Nipe na mimi muda kwanza. Na ndio maana wengi wanaumizwa. Nabii fulani ametumiza. Shida sio nabii, shida hautaki kuingia gharama kutafuta kuijua sauti ya Bwana. Sio dhambi kumwambia nabii, hizi 500,000 ulizoniambia nikitoa nitapona, nipe muda kidogo na mimi nikaombe. Nikisikia hiyo sauti ya Bwana, 500,000 sio kitu kwenye uponyaji, nitatoa tu. Wengi wamepigwa kwa sababu hawataki kutafuta sauti ya Bwana. Hawaijui sauti ya Bwana ni ipi, sauti ya mtumishi ni ipi, sauti ya Mungu ni ipi. You should have to know kwamba kila sauti iliyopo duniani imebeba maana, asema Bwana. Ungepiga makofi hata bila kuambiwa. Bwana asifiwe. Ndio maana tunachoendelea, nimekusemesha tuna point kama vipengele kama 7 hapa. Ndio tupo kipengele cha 3. Tunachojifunza ni kitu gani? Sauti, nguvu ya sauti katika vita ya maneno. Shetani anaweza kutumiaje sauti kwenye maneno kuua maisha yako, kuua future yako? Na ndio maana jana unaona tulianza, shetani anaweza kukuruhusu ukawa mke, lakini ukiongea kitu kama mke hawakisikilizi. Hakuna maana sasa ya kuwa mke alafu ukisema kama mke hawakusikilizi. Yule wanayemsikiliza kama mke ndiye angetakiwa kuolewa akae hapo. Kama Mungu ameniweka hapa, maana yake watu wanatakiwa waisikilize na kuitii sauti yangu hapa katika Kristo Yesu. Kama nipo hapa hawanisikilizi, the definition ni kwamba ninayeongea ni mjinga na wanaonisikiliza ni wajinga, kwa sababu hatuelewani hapa katikati, hawanisikilizi. Sijasema mimi, ni mstari wa 7 na wa 11 ndio amesema hivyo. Ikiwa utaongea watu wasisikilize sauti yako, wewe unenaye ni kama mjinga kwao, nao wakusikilizao ni kama wajinga. Kwa hiyo Mungu anataka ukiongea sauti yako ipate kibali. Mahali ambako Mungu amekuweka, ninakuombea ukiongea watu wajue kwamba huyu ni mtumishi wa Bwana amesema, huyu ni mama mwenye nyumba amesema, huyu ni baba mwenye nyumba amesema, huyu ni kiongozi wetu amesema. Lazima mbingu zikupe. Shetani anachoenda kufanya ni nini? Anachoshughulika ni kwamba tunamruhusu aendelee, lakini njia tutakayotumia kumfukuza, tunamuondolea kibali cha sauti yake. Hatosikika hapa. Ni mkuu wa department, lakini hakuna mtu anayetii sauti yako. Tafsiri yake, you are off to go very soon. Unaondoka hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Napenda sana anaposoma hapa sana. Hata vitu visivyo na uhai vitoa hapo sauti. Watu wengi wanasubiri kumsikiliza Mungu kupitia mtumishi. Mungu anaweza kuzungumza kupitia majani.
Hata vitu vitoavyo sauti. Kwa sababu hata kitu kisicho na uhai kina sauti. Kwa Mungu anaweza kumtumia kichaa kubadilisha maisha yako. Tatizo unamchukulia kichaa simple. Si unanielewa? Ni kwa sababu hujui hii ni sauti ya kichaa au ukisikia kichaa anakuambia tubu mrudie Yesu, alafu ni kichaa yuko uchi. Hilo neno lishikilie vizuri kwanza, afu lifanyie utafiti. Kuna muda mtoto wako akikusemesha, unajua huyu sio mwanangu. Hii ni sauti ya Mungu ndani ya mwanangu. Hii ndoto aliyoisikia sio ya kawaida. Hiki anachoniambia sio cha kawaida. Nini? Mungu amekusaidia kujua hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti. Itajulikanaje baragumu kama imelia watu wajiandae na vita? Maana lazima ujue kuna sauti ya baragumu. Sauti ya baragumu ni tofauti na kinanda. Sauti ya baragumu ikilia, nasemeshwa nisilale, nisile. Hii ni tatukavu ya jana ya Esther hii. Hii sauti hii halali mtu hii mpaka tushinde hii interview. Hii sauti halali mtu mpaka tushinde interview. Ongeza na mimi kidogo tusome tena iweze kukusaidia hapa. Angalia kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 7 na ule mstari wa 24 hadi 26. Mathayo mtakatifu sura ya 7 mstari wa 24 hadi ule wa 26. Mathayo mtakatifu sura ya 7 mstari wa 24 hadi ule mstari wa 26. Ni muhimu sana kwa ajili ya faida yako. Nasoma hapa, ningeweza kupaacha. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 na ule mstari wa 24 anasema hivi: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Ukisoma kwenye nyaraka nyingine, vitabu vingine vya Injili, asemi asikiaye asiyafanye, anasema atakayesikia asielewe, akiwa anamaanisha ukielewa maana yake utafanyia kazi. Sasa kitu gani? Yesu alikuwa anazungumza na watu wawili wanaosikia sauti moja. Ni sauti ya Yesu. Tuko watu wawili. Atakayesikia sauti ya Yesu na kuielewa na kufanyia kazi anafananishwa na mtu aliyejenga gorofa. Amejenga kwenye mwamba. Sio kwamba atakuwa tu maisha yamenyoka, atakutana na dhoruba, lakini hakuna dhoruba hata moja itakayomtoa kwenye reli. Na mtu wa pili atakayesikia sauti hiyo hiyo ya Yesu ila asiielewe na asifanyie kazi, naye atajenga gorofa, lakini akija mawimbi yanamkung'uta, anaanza sifuri tena. Ndio maana tuna waumini wa kanisa moja, mchungaji wao ni wa moja, lakini aina ya viwango vyao vya imani ni tofauti. Wote walihubiriwa Jumapili moja, walikuwa wamekaa kwenye dawati moja na walisoma Biblia moja, lakini they are going out with different faith. Wanaenda nje na imani tofauti. Kwa nini? Imani inajengeka na kusikia. Kuna watu walisikia mahubiri hawakusikia neno la Mungu ndani ya mahubiri, na kuna mtu alisikia mahubiri akadaka na cha kwake. Kinywa cha Mwalimu Mwaitenga ni kimoja, lakini Roho Mtakatifu anasema na kila mtu hapa kwa shida yake. Ndio maana masuala ya imani nilikwambia usiangalie jirani ametikisa kichwa au hajatikisa. Kama ni ya kwako unaidaka hiyo, unaichukua, kwa sababu Mungu anazungumza na wewe tofauti na mtu mwingine, lakini kwa kinywa kimoja na kwa neno moja. Hapa hatujaja kwa kukopi na kupesti, hapa hatujaja kigrupu. Kila aliyekuja hapa anajua aliyekuja kukitafuta. Hata kama umeletwa na mtu bahati mbaya, lakini kuna cha kwako hapa. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu, uwe kama yule aliyesikia sauti ya Bwana, akaielewa sauti ya Bwana, akaifanyia kazi. Desemba gorofa lake halikuanguka. Sio kama hajakutana na dhoruba. Tuna miamba hapa inapigwa mawe kila siku, inasemwa maneno kila siku, inavurugwa kila siku, lakini hawajaacha kwaya, hawajaacha utumishi, na wanaendelea kuja kimbele fronti hadi wameshapewa majina, wanaitwa mama mlokole, mama kanisa. Haiwasumbui. Kwa nini? Imani yao iko strong. Lakini tuna mwamba yuko hapa, akisema tu kidogo, amina, acha kwaya na acha kwaya. Tuko hapa tunatengeneza watu ambao wataisikia sauti ya Bwana na kuielewa. Hata wakipigwa mawe bado wanasimama.
Na Yesu. Hata wakisema vibaya bado wanasimama na Yesu. Kwa nini? Hawakuishia kusikia tu, walielewa ya kwamba mchungaji ananena na kondoo wake, na wakafanyia kile ambacho Bwana amenena na kanisa. Na mimi ninakuombea uwe mtu ambaye ukisikia sauti ya Bwana unaelewa nini Mungu amesema. Mbingu zikupe huo ufahamu. Kwa nini? Haitoshi tu kusikia neno, inatosha imani inayoumbika kutokana na neno. Na imani haiwezi kuumbika usiposikia sauti ya hilo neno na kutii. Na mimi ninakuombea imani yako ya Januari itakubeba mpaka Desemba. Hakuna atakaye kupunguzia mwendo, kwa sababu umemsikia Bwana aliyenena kwenye madhabahu, na kile utakachokiongea na wewe, kwa sababu wewe ni Musa ambaye neno la Bwana liko ndani yako, wataelewa ya kwamba sio yeye, ni Mungu ndani yake. Huyu ndio yule alihangaika kutafuta kazi, ndio huyu huyu amekuja kwa upya. Kwa nini? Kwa sauti ya ishara ya kwanza. Usipomuelewa utaelewa ishara ya pili, usipoelewa utaelewa na sauti yake, kwa sababu Bwana ameiweka sauti yake ndani ya huyo mtu. Bwana asifiwe. Mnanielewa watu wa Bwana? Mkazo wa Mungu ni kutaka moja, ujue kuna sauti, na kila sauti ina maana yake. Maana yake, anaposema sauti ina maana yake, maana yake kila sauti imebeba ujumbe, kila sauti imebeba jambo, kila sauti ina kitu chake ndani. Halafu cha tatu anataka ukijua kuna sauti, ukaielewa hiyo sauti, uingie kufanyia kazi kile ulichokisikia kwenye hiyo sauti, kwa sababu itakuumbia kusadiki. Anasema watasikia sauti ya kwanza, ya ishara ya kwanza na ishara ya pili na kusadiki. Wasiposadiki, fanya na kitu hiki kingine. Kwa kazi ya Mungu ni kukuelewesha juu ya sauti na kilicho ndani ya sauti, ili hivi vitu viumbe imani. Hii imani ikuvushe, hii imani ikupe kueleweka kwa watu. Sasa unanielewa? Kama Mungu anaweka msisitizo namna hii, tuweze kuisikia sauti, iweze kuwa na nguvu na kupata kibali. Kwani shetani na yeye ni mjinga? Sina yeye atajua kwamba okay, kumbe nikiwavurugia wasielewe sauti, nimewavurugia direction. Kwa sababu ujue shetani anachofanyia kazi hana kitu kipya. Shetani anachoangalia madhabahu inafanya nini, na anaangalia niingiaje kinyume na hiyo madhabahu. Ndio maana Biblia inatuambia wapo malaika ambao unafikiri ni malaika, lakini ni malaika wa nuru. Maana yake shetani naye anaweza kujigeuza kuwa malaika wa giza. Tafsiri yake ni kitu gani? Shetani hana kitu kipya, anaangalia kanuni za Mungu kukufanikisha, anazipindisha. Kwa kitu ambacho anakifanya shetani ni kuzuia sana watu wasielewe sauti. Huko tunakoelekea nitakuonyesha upande wa pili ambao shetani naye anaitumia sauti sana kupanda mbegu zake. Kuna watu hawajanielewa mama. Unajua kuna muda tunawaambia mabinti na vijana hapa, hasa lika langu ili wengi, acha kusikiliza muziki ya Bongo Flava, acha kusikiliza taarabu, acha kusikiliza hip hop. Hawatuelewi. Wanaona kama tunawaonea wivu kwa sababu wana iPhone ya kisasa, wana smartphone nzuri. My dear, lazima uelewe sauti inatengeneza imani, imani inatengeneza maisha. Ukisikia mziki wa Zuchu ukapiga mara 10, mara 2, mara 3, mara 4, mara 5, kile kitu kinaanza kuumbika huku ndani. Kikianza kuumbika huku ndani, ile ni roho. Ngoja tuende kwenye kipengele kijacho kitakusaidia. Ile sauti inakuja kuwa roho. Moja ya vitu ambavyo nilikuwa namwambia Mungu sitatumika muda mrefu sijanunua gari, kilikuwa ni hicho. Kwa sababu kabla mimi sijaanza kupanda ndege na gari yangu, nilikuwa napanda sana mabasi. Umeshawahi kupanda basi la kutoka Mwanza hadi Dar masaa 18? Unapigiwa Zuchu hapo, unajikuta unatikisa kichwa, hata hivi nimetikisaje kichwa pale? Kwa sababu unashuka kwenye basi unasikia kale kamziki kanalia huku moyoni. Kanalia, unajaribu kukakemea toka, hakatoki. Unajua umeusikiliza mziki, kwa sababu kama umepanda mabasi, mziki mmoja unaweza ukajirudia mara 5. Kwa sababu fresh yao ikiisha inaanza upya. Sasa kama umemkuta dereva anapenda Bongo Flava, my dear, mnakula Bongo Flava kutoka Mwanza sijui mpaka wapi, mpaka mnafika Dar. Umewahi kufikiri, unafikiri na wewe una masikio ya tofauti, ule mdundo utausikiliza tu, alafu umeokoka unanena kwa lugha, baadaye kale kamdundo kanalia, sijui moyoni mwako kanalia kamdundo gani hapo. Kila mtu kuna kamdundo, hasa vijana hapa kuna kamdundo fulani hivi kanalia. Kale kamdundo uwe na uhakika kamebeba sauti. Ile Sauti imebeba ujumbe. Ule ujumbe ukiingia moyoni unatamani kujua hiki alichokiimba ni nini. Ameimba juu ya wapenzi na ameimba neno baya. Uwe na uhakika baada ya muda lile neno linaanza kukusumbua kwa sababu ya kipengele tunachofuata. Kila mziki unaousikia unatoka kwenye madhabahu yake. Kila mziki unaousikia umebeba roho. Hakuna sauti isiyo na maana. Never. Mama, kwani kuna shida gani? Nimewahi kumsikia mtoto anamwambia mama yake hivyo. Mama anamwambia mtoto, unafahamu watoto wa school bus wewe ni wajuaji kuliko wazazi, utafikiri wanajilipia ada, kumbe wanalipiwa. Amerudi hapo, kamekuliwa vizuri hapa, kamesoma agape hapa vizuri kabisa, kameenda tu huko kanarudi, kameshapewa smartphone, nyumba ni ya uokovu, kenye kanasikiliza tu mabongo flava. Mama anakambia, mwanangu, haya mawimbo mabaya, kanajifanya kumpa mama elimu. Kwani mama, huu wimbo una shida gani? Fellowship sinilienda na kanisani sinaendaga. My dear, swala sio fellowship wala kanisani, swala ni imani. Imani inajengwa kwenye sauti. Sauti inasikika nyumbani, kanisani. Unaweza usije kanisani na ukawa na imani nzuri sana, maana ukiwa nyumbani unasoma neno na unalielewa. Kuja kanisani kuna maana yake, lakini kuumbika imani kunategemea sauti. Unasikiliza nyimbo gani? Roho Mtakatifu ananikumbusha acha kutoa mfano wa mabasi, kwa sababu kuna watu hawapandi mabasi ila wanashinda dukani. Duka la jirani linapiga bongo flava ya kutosha, na huku wanakupigia Diamond, kule nyuma unapigiwa yule Alikiba sijui Harmonize, huku umepigiwa Zuchu. Yani ukitoka kazini kichwa hadi kimeshachokaga, lakini huna namna. Wananielewa wazazi wangu ninachosema? Imani iumbike inategemea sauti. Unasikiliza nyimbo gani? Umewahi kusikia nyimbo tunazoziabudu hapa? Ukisikia kuna muda machozi yanatoka. Yanatoka, kama sio Mungu ningekuwa wapi? Baba yangu wa mbinguni, nashukuru sana. Nisingelipata wokovu, usingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Unasikia kawimbo kanalia. Kale kawimbo kanavyokuja ndani, hakaleti tu ile furaha ya Mungu, kanaumba kitu. Ndio maana kupitia uimbaji imani za watu sana huwa zinatengenezeka. Mimi sijui mama yako kama yuko kama mamangu. Mamangu akifua nguo, anaweza akafua nguo 50 za watoto, za baba, za kila kitu. Mwimbo hauishagi, anaimba wimbo huo mpaka anamaliza. Masufuria yote yanasuguliwa, anaimbaga wimbo huo. Kale kawimbo akatoki, ni kawimbo ambako ametunga mwenyewe, siku nyingine hawezi kukakumbuka, ni Yesu asante tu. Kaimba kwa Kinyakyusa anavyojua, anaimba tu, anaimba. Unamuuliza mama, hivi kale kawimbo unakakumbuka? Akakumbuki tena, lakini kalikuwa kanatengeneza kitu ndani ya roho yake wakati anafua huku anaimba. We wakati unafua unaimbaga wimbo gani? Wakati unatembea unaimbaga wimbo gani? Ukiwa unakuja hapa kwenye gari unaimbaga wimbo gani? Hakuna kitu kinatutesa kama kuwasha TV alafu ina wimbo ambao hutaki, unalazimisha kubadilisha na channel. Mlimsikiliza Mwalimu Mwakasege walimhoji juzi Upendo TV. Upendo TV walimhoji mwezi wa 12 mwaka jana. Wakawa wanamuuliza, akasema mimi nikiingiaga hotelini cha kwanza nawauliza wahudumu, hapa kuna Upendo TV. Kwa hiyo naingia hotelini siku ya kwanza mpaka ya mwisho siwashi channel yoyote tofauti na Upendo TV. Unafikiri anatafuta nini? Anakwepa yale manyoka nyoka. Unayasikiliza manyoka nyoka afu unaenda madhabahuni mzee. Unaweza ukajikuta umepoteza hata nyimbo za kuabudu, linakuja liwimbo la Zuchu hapo. Unajishangaa umejishtukia hivi. Imani inatunzwa, imani inatengenezwa, imani inalelewa. Naelewa na watu wa Bwana. Kwa shetani anachokifanya ni kitu gani? Ameplant, amepanda sasa hivi nyimbo za dunia, secular music zina nguvu kuliko nyimbo za huku kanisani. Badi inafu mdogo imekuja, hata watu wa kanisani wanaimba nyimbo hazina jina la Yesu, sina Mungu tu. That is, hiyo ni mikakati ya adui ambayo huwezi kuijua tafsiri yake, kwa sababu Mungu ni Mungu tu. Kuna Mungu shetani, kuna Mungu aliye hai, kuna Mungu mtu. Specify Mungu yupi? Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Okay, hapo tunajua unasemea Mungu gani. Ukisikiliza wimbo ambao hupendi utajwe jina la Yesu, maana yake unamzungumzia Mungu yupi? Mungu yupi? Mikakati ambayo shetani ameiweka, anatumia nguvu ya sauti katika vita ya maneno kuharibu imani za watu. Anaingiza hizo nyimbo kwenye praise team, wanataka waimbe wimbo ili uuzike kwa watu wote walio na Yesu na wasio na Yesu. Kwa hiyo ili huo wimbo uuzike, usitaje jina la Yesu ili ausikilize Islam au sikilize fulani. My dear, sisi tunaimba, tunachoimba ni kuhubiri Injili. Injili ni uweza wa Yesu. Lazima tulitaje jina la Yesu ili kuumba imani ya Yesu. Kwa nini? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa jina la Yesu. Sasa kama kusikia kukija kwa neno la mashetani, itaumbika imani ya mashetani. Ikija kwa neno la Kristo, inaumbika imani ya Kristo. Achana na nyimbo ambazo hazijabeba utukufu wa Yesu, zinakuua taratibu kama umechomwa sindano ya ganzi. Mtu mmoja alisema tunatembea kwenye neema ya Mungu kubwa sana. Kamuuliza kwa nini? Akanambia, Dani, yani ukitoka tu nyumbani au ukashuka kwenye gari, yani unavuta harufu ya dhambi tu. Yani kila unapokutana pana makwazo. Kila unapokutana hakuna namna. Kuna neema ya Mungu inatufunika na kuna gharama Mungu anatusaidia kuingia kulinda haka kaimani tuliko nako hata kadogo kasipotee. Kwa sababu ukitoka tu hapo unasikia matusi, walevi wameshatukanana. Ukitoka tu hapo kuna mtu amevaa nusu uchi. Ukitoka tu hapo kuna hiki. Yani tuna neema ya Mungu inatufunika nyakati hizi kuliko nyakati zile kubwa sana. Kama sio Mungu sijui tungekuwa wapi. Andika kipengele cha 4. Sauti inaweza kubeba roho. Sauti inaweza kubeba roho. Tuna vipengele 7, tutaishia cha 4, tuingie kuomba kidogo. Kesho nimekuahidi tutaomba sana. Mungu atatusaidia hivyo. Nimemwomba Mungu atusaidie ili niweze kufundisha hasa kipengele hiki ambacho ni kipya. Sauti inaweza kubeba roho. Sauti inaweza kubeba roho. Maana yake nguvu au utisho wa sauti unatokana na roho iliyobebwa ndani ya hiyo sauti. Sauti inaweza kubeba roho. Maana yake nguvu au utisho wa sauti yako unatokana au unategemeana na roho iliyobebwa kwenye hiyo sauti. Oh, tunaenda ndani. Tunaenda ndani. Sauti inaweza kubeba roho. Maana yake nguvu au utisho wa sauti yangu unategemea na roho iliyoambatana na sauti yangu. Ni muhimu sana uweze kujua iko kitu kitakusaidia kwa faida yako. Ni muhimu sana sana. Sauti inaweza kubeba roho. Maana yake nguvu au utisho wa hiyo sauti unatokana na roho iliyobebwa ndani ya hiyo sauti. Na roho hiyo uliyopokea kupitia hiyo sauti ndio inayotengeneza imani nafsini mwako. Kitu ambacho nimekisema. Mwalimu, unazungumza kitu gani hapa kabla hujasoma neno? Kama nimekusemesha hivi kwenye Warumi, si ndio? Sura ya 10 mstari wa 17. Imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Kumbuka Kristo ni Mungu. Kristo ni roho. Kwa hiyo kama ulisikia neno la Mungu, kinachoumbika moyoni mwako ni imani ya Mungu huyo uliyesikia sauti yake. Kwa hiyo roho iliyoko ndani yako ni yule Mungu uliyemsikia sauti yake. Ndio maana kwenye huo mstari ni vizuri sana watu wawe wanausoma vizuri, kwa sababu hatuna imani moja duniani, kuna imani nyingi. Tunaelewana? Kwa hiyo imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia huja kwa neno. Usimalizie la Kristo. Inategemea neno gani la Mungu gani ulilosikia. Ukisikia neno la Mungu linaumba imani ya Mungu ndani yako. Ukisikia neno la mganga wa kienyeji inaumbika imani ya Mungu wa mganga wa kienyeji ndani yako. Ukisikia imani ya sauti za watu wanakuambia, yani we dada huwezi, hapa walishajaribu wengi sana, hapa alijaribu na mama fulani, anawataja watu ambao ni hodari kwenye uchumi, ni hodari kwenye maombi, wanatajwa wale watu, alafu naambiwa we Agape, Agape upawezi wewe, yani hapa Agape alikuja fulani akapashindwa, alikuja fulani akapashindwa, alikuja fulani akapashindwa, ndio wamekupokea hapo. Uwe na uhakika baada ya muda kama hujakaa sawa sawa na Mungu, roho ya kuferi inakaa ndani yako, kwa sababu umekutana na neno linakwambia hauwezi, na ndani hauna neno la kupanchi la kumwambia kama wao walishindwa, mimi aliyenileta atafanya. Sijaja kufanya mimi, kazi sio ya kwangu, sijajileta mwenyewe, Mungu aliyenileta atafanya. Hata kama hao waliokuwepo walishindwa, mimi sijui kwa nini walishindwa, najua na hao ni wema, lakini aliyeniweka kwenye hii frame ndio atanipigania hapa. Aliyenileta anajua namna ya kupashughulikia hapa. Kwa hiyo hapa nitaweka biashara, nitalima hapa pakavu na hapa pakavu nitavuna. Ndicho alichokifanya Isaka, kusikiliza sauti ya Mungu na kutii. Umeshawahi kwenda sehemu mpya wewe? Muulize mchungaji hapa. Kama sio mchungaji muulize mwalimu. Kama sio mwalimu natafuta mfano mwingine. Kuna mahali ukienda ndio umefika siku ya kwanza, kuna makundi huwa yanakuja. Kila mtu anataka awe rafiki wa mchungaji. Kuna mtu anaenda kwa mchungaji Petro, baba karibu sana, yani tumefurahi, wewe ni mchungaji mzuri sana, yani Mungu ametuletea jembe sana. Kuwa makini na mama X. Yani ili kanisa anayetusumbua yani ni mama X. Kuwa makini sana mchungaji. Ili kanisa walikuja wengi sana wakaondoka mchungaji. Yani kuwa makini na mama X. Alafu huyo mtu anaondoka. Linakuja kundi la kina mama X na lenyewe linasema yani baba mchungaji, hakuna mchungaji jembe kama wewe. Na tunakuombea mchungaji. Kuwa makini sana na lile kundi la kina mama D. Yani wale ni waharibifu. Mama D amekwambia kina mama X na mama X amekuja kukuambia kina mama D. Kila mtu anataka kuja kupanda roho yake pale ndani. Ndio maana mara nyingi sana wachungaji ambao wamesimama vizuri na Bwana, akipangiwa kwenda kwenye madhabahu mpya, anakuwa mtulivu, anatumia muda mwingi kulala madhabahuni kumsikiliza Bwana, na muda mwingi anawaona wenye viherehere wanavyokuja kusema, anawasikia tu, hawezi kunyamaza, ila huwa anawatulizia. Kwa nini? Kwa sababu mahali popote unapoenda lazima kuna sauti iletwe. Italetwa sauti ya Bwana na shetani naye ataleta sauti ya kwake. Hapa upawezi, hapa ni pagumu, hapa pameshashindikana, hapa kama pameshindikana mbona wewe umekaa? Kama pameshindikana mbona wewe hujasepa? Kama hapawezekani si ungeama kanisa? Mpaka upo si panawezekana? Kama wewe upo na mimi nitaendelea kuwepo hapa. Lazima ujue kuna sauti inakuja ndani yako, inataka kuumba kitu cha kukuonyesha haufai au hapa sio pako, lakini na wewe lazima ndani iwepo nguvu. Sasa Biblia inazungumza kila sauti inabeba roho. Kubeba roho maana yake ni nini? Nguvu ya sauti inayoongea inategemeana na nguvu iliyoambatana na hiyo sauti. Nguvu ya hiyo sauti ikiwa kubwa, maana yake yule roho anatenda kazi. Uwe na uhakika au watu watapanda vitu vibaya, na huyo mwanaume unaachana naye, kumbe alikuwa mtu sahihi. Alafu hao chopo wanamchukua wao. Wewe usicheze na wadada wa mjini. Huyu mkaka umempata, huyu anaomba sana huyu, watakupandikizia, alafu mkiachana wako wote. Mwalimu, unazungumza kitu cha namna gani? Unataka watu watii unachosema. Angalia umebeba roho gani kwenye kinywa chako. Unanisikiliza ninachosema? Unajua ni rahisi tu kufikiri unakuja hapa madhabahuni watu wakakusikiliza. Kinachofanya watu watakusikiliza, amekuja leo, akaja na kesho, akaja na kesho kutu, ni roho ipi inayoambatana na hiyo sauti? Tunaelewana? Mimi sikukatazi. Kuna muda madhabahuni pamekuwa na comedy nyingi sana, na Wakristo wengi wanapenda comedy sana sana. Yaani ukipiga mambwembwe mbwembwe hapa, mbwembwe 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 mbwembwe, pokea pokea, upokee hata ulimi. Mnapenda sana hizo, pokea pokea hapo. Umeinuliwa, kesho asubuhi hautakuwa wa tofauti. Chukua simu, tikisa tikisa tikisa, M-Pesa inakuja. Pumbavu, M-Pesa inakuja, wamelala. Mnapenda sana hizo comedy kanisa. Tuna wakati mgumu sana ambao kuna muda unatulia na Mungu, alafu unaambia Mungu nipe utulivu. Kwa nini? Kwa sababu mazingira ya comedy ambayo waumini wanayataka yanaweza yakakulazimisha na wewe mhubiri uame ili uendane nao channel. Lakini sikiliza, injili ya Bwana sio zilipendwa. Neno la Bwana liko hai, halijawahi kupoteza ladha. Neno la Bwana liko hai, halijawahi kupoteza nguvu. Watacheza comedy zote, lakini neno la Bwana linabaki pale pale. Watazunguka pote. Ndio maana wameumizwa mioyo, wakaumizwa huku na kule na kule, hatimaye wakaona turudi tu KKT hapa. Walikuwa wanajua na no, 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 no. Neno la Bwana sio zilipendwa. Neno la Bwana ni jana, leo na hata milele. Ni kweli na amini, liko pale pale. Usikilize my dear, usilazimishe kuimba wimbo ukaweka comedy ili wakupende. Tulia kwenye tune ya Roho Mtakatifu. Ana watu wanaotaka neno la kweli, watakusikiliza hao wanatosha, na Bwana atakubariki. Unaweza ukaweka comedy wakakusikiliza sana, wakakupenda sana, baada ya muda mchache unapotea juu ya uso wa nchi. Lakini yule aliyesimama na Bwana, nyimbo zake hazijawahi kupotea. Ulishawahi kusikia kwaya ya Ulyankulu wewe? Ilipigwa kabla sijazaliwa, ipo mpaka leo na kesho itaendelea kuwepo wewe. Ulishawahi kusikia kwaya ya Mama Wewe ilipigwa kabla hapo, inapigwa na sasa na itaendelea kupigwa. Angalia na ya kwako ulioimba na makomedi, uliimba siku mbili wakaishangilia, ukapata na viewers wengi. Kuanzia leo hakuna anayeisikilizaga tena. Kushinei umeisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unataka watu wakusikie, unataka watu watii sauti yako. Kuna roho ipi ulioibeba inayoambatana na hiyo sauti? Kwa sababu kila neno, kila sauti ina maana, kila sauti ina roho, imebeba roho. Mungu akikupa sauti yake, mamlaka yake, nguvu yake kinywani mwako, my dear, kama we ni Esther, mume wako atakusikiliza tu, ni swala la muda, atakusikiliza tu. Lakini una roho ya mamepasho huko kwenye vikao vya vikoba, umekuja na liroho huko la kina mama nani kwenye saruni, ndio unapiga kelele afu unasema mume wangu anisikii. Shindwa pepo. Una roho ipi umebeba ndani unataka tukusikie? Una roho ipi? Tuache kazi zetu tukusikilize. Kuna kitu gani kwenye sauti? Ndio maana Mungu anamwambia ishara ya kwanza ina sauti yake, ishara ya pili ina sauti yake, na bado kuna sauti yako. Kitu gani Mungu anachozungumza? Anamwambia hawatakusikiliza wewe, na kuwekea nguvu zangu kwenye ishara, watasikia sauti yangu huku. Halitakuwa swala la miujiza washangae nyoka tu. Nataka wanapoona nyoka wajue Mungu anaishi. Wanapoona nyoka wajue Mungu amekuja kuchukua watu wake watoke utumwani waende Kanani. Wengine watafurahia kuona nyoka, lakini mimi nataka ndani ya nyoka wasikie sauti kwamba Mungu amekuja kiagano kuwachukua watu wake kiagano. It is a new season. Hawatabaki kama walivyokuwa, wanahitaji kusogea mbele tena. Yale unaona Mungu anatenda kwenye semina hapa, hatendi tu ili ujue anatenda, anataka usikie kwamba yupo kwa ajili yako, anatenda kwa ajili yako, na uso wake utaenda pamoja na wewe. You have to take it. Lazima uchukue hiyo sauti. Inabeba roho. Tenga muda mwingi sana wa kuomba roho ya Mungu ndani yako. Uvuvio wa Mungu unapokuja ndani yako, huhitaji kuambia watu maneno mengi sana. Unaweza ukawaambia jambo moja tu, watu wote wakakuelewa. Na muda mwingine huwa hatusemi, wanaelewa tu, kwa sababu Mungu ana namna ya kuzungumza. Unajua, usipombeba Mungu sawa sawa, unaweza ukawashawishi watu wakujazia hadi gari hapo. Unajua gari langu halinaga mafuta na nini. Wewe hubiri injili tu, mjaza mafuta yupo my dear. Wewe piga neno tu. Kuna muda unaenda kwa mtu inabidi umueleze kona nyingi sana ili akushike mkono. Lakini ukikaa na Mungu vizuri, unahitaji maneno machache tu, machache tu, huyo mtu anakuwa amekuelewa. Kwa nini? Hauongei wewe, sauti unayoitoa imebeba roho ya Mungu ndani yako. Kwa Mungu kile kidogo unachokiweka kule ndani anakipa maana kwa mtu ambaye anakusikia. Ni muhimu sana uweze kujua vitu vya namna hii. Angalia kile kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 42 hadi 44, kidogo nikusaidie, tuko mwishoni hapo. Kitabu cha Luka sura ya kwanza, Luka sura ya kwanza. Nitakuacha hapo, lakini walau twende kidogo kwa faida ya mtu ambaye amekuja leo. Ukumbuke tuko kipengele chetu cha 4 kati ya vipengele 7, bado tuna safari huko mbele kidogo. Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 42 pale hadi 44. Mimi nitasoma 42 na 44. Utasikia kitu Mungu anasema. Biblia inasema hivi: akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijirie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Hey. Huyu ni Mariamu, ametokewa na malaika, ameambiwa atazaa mtoto. Tunaelewana? Na malaika anamwambia, Mariamu anamuuliza malaika, itawezekanaje mimi nizae wakati simjui hata mume, bado tumechumbiana hatujaoana? Malaika wa Mungu anamwambia, nguvu za Mungu aliye juu zitakujiria juu yako, na zitakapokufunika hizo nguvu za Bwana, kilicho kitakatifu kitazaliwa. Malaika akaona kama bado ana mashaka, akamwambia, ngoja tukupe na ushuhuda mzuri. Unamfahamu Elizabeth? Ndio. Elizabeth ni bibi, ni mzee, hajawahi pata mtoto, na yeye ameshika mimba, huo ni mwezi wa 6. Alipomaliza hivyo, malaika akaondoka, ikamlazimisha Mariamu akaondoka kwenda kwa Elizabeth. Alipofika kwa bibi, bibi Ambaye hajawahi pata mtoto kama Sara vile. Mwezi wa 6 ana mtoto. Aliposema shikamoo, aliposema neno la kwanza, yule Elizabeth anasema, ulipoongea sauti yako ikasikika masikioni mwangu, mtoto akacheza tumboni mwangu. Akasema hakika umechaguliwa na Mungu kwa ajili ya Kristo Yesu. Mbona sistahili binti kama wewe uje kwangu, kwa sababu ya heshima aliyokupa. Mariamu hakujieleza mimi ni mjamzito. Mariamu hakujieleza kitu chochote. Mariamu alisalimia. Aliposalimia mtoto akacheza tumboni. Kwa kuwa huyu mama muombaji akaelewa tafsiri hii, tafsiri hii, sauti ya huyu binti, huyu binti wa kuolewa na mtoto wangu kabisa, huyu binti ana kitu cha Mungu kabisa, huyu binti wa kumpa kazi kabisa, huyu kijana wa kumpa kazi. Huhitaji kujielezea na mavyeti mengi sana. Kuna wakati sauti yako ikisikika tu, sauti yako ikisikika tu, yule anayefanya interview anasema huyu mpeni kazi, huyu huweka jina lake pembeni kabisa. Wengine walijieleza wakakaa saa 8, wewe interview yako ulikaa dakika 5 tu, 5 tu, wa masaa 10 hapa wameachwa, lakini wewe umechukuliwa. Ni nini? Nguvu na utisho ulio kwenye sauti. Haukusikika wewe, ilisikika ile roho iliyoambatana na sauti ya kwako. Elizabeth akasema sauti yako iliposikika masikioni mwangu, mtoto akacheza tumboni mwangu, hakika wewe umechaguliwa na Bwana. Kwa hiyo umeanza kunielewa swala la kuombea sauti yako, swala la kuomba utiishi wa Mungu kwenye sauti yako. Si swala la kuhitaji ujipange sana, ni swala la kumwambia Mungu, ninaomba uwe kinywa changu. Kesho tutaendelea. Kuna mahali ambapo Bwana anazungumza, anasema watakapokuta kwenye masinagogi yao na vikao vyao, usifikiri fikiri utakachosema, kwa kuwa Roho wa Bwana atakuwa kinywa chako. Mahali pengine anasema Roho wa Bwana atakupa hekima ya kusema. Mahali pengine anasema Roho wa Bwana atasema ndani yako. Usifikiri fikiri utasemaje, kwa sababu si wewe utakayesema. Sauti itakayosikika kwa huyo mteja ni Mungu. Sauti itakayosikika kwa hao partners ni Mungu, ataongea ndani yako. Sauti ina maana sana, watumishi wa Bwana. Na mimi nataka nikuombee hiki kitu kiwe ni sehemu mojawapo itakayokusaidia uwe na spidi huu mwaka, kwamba uhitaji kubembeleza watu sana, kujishusha sana, kuwaabudu watu. Unahitaji kusujudu kwa Bwana, kunyenyekea kwa Bwana, halafu Bwana awe sauti ya kwako. Kuna watu hawanielewi, ngoja niweke pozi hivi. Unajua unasubiri vipengele vya mbele alafu unasikia tu kusema. Ngoja nikusaidie. Wakati wewe umeenda na kitambi chako kwenye interview, kuna watu ambao wameenda na hirizi, maana yake hawasemewi wao, zile hirizi zinawasemea. Wakati wewe umeenda na makeup yako unaenda kwenye interview, kuna watu wameshatoa rushwa, maana yake hawaongei wao, rushwa ndio inaongea kwa niaba yao. Wakati wewe umeenda na wigi lako kwenye interview, kuna mwamba na baba yake ameshamsemea. Unajua katakuja katoto ni kadogo kadogo kanaitwa fulani, hakikisheni kanapata nafasi, ni kakwangu wako. My dear, mimi na wewe ambao hatuna mganga, hatuna rushwa, hatuna umaarufu wa kutusemea, lazima sauti ya mwana kondoo itusemee, inyamazishe kimya sauti zingine, kwa sababu sauti ya damu ya Yesu inanena mema. Inapoongea sauti ya Yesu, zile sauti za waganga, sauti za kichawi, sauti za kipepo zinanyamaza kimya. Walienda na uganga wao, wamerudi na uganga wao. Si tulioenda na Yesu tumerudi na kazi. Walienda na umaarufu wao, wamerudi na umaarufu wao. Sisi ambao hatukuwa maarufu tulisubiriwa kutoka kule maporini tukaja kupakwa mafuta. Lazima wawepo watu ambao hauna wa kukusemea, Mungu mwenyewe anakusemea. Hamna mtoto mwingine hapa nyumbani, hamna. Yupo, yuko wapi? Yuko anachunga kondoo. Hatutakaa mpaka atakapokuja, wala hakuhitaji kujisemea. Mbingu huwa zinatusemea. Yesu alipokuja baada ya kubatizwa, sauti ikasikika kutoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, take heed, msikilizeni. Kuna mahali unakanyaga tu, mbingu zinatikisika huko, zinaongea na hao watu. Huyu aliyeingia nyumbani ni mwanangu mpendwa. Hizo shughuli zenu za kichawi zitulie kwanza mpaka aondoke. Lazima usemewe na Bwana. Hem, jaribu muulize jirani yako, we nani anakusemea? Muulize tena, nani anakusemea? Ulishawahi kupiga story na rafiki yako? Halafu nakwambia, yani mimi pale hospitali sipangagi foreni pale. Mimi sipangagi, napita tu.
Alafu wewe unajiuliza unapitaje? Watumishi wa Bwana, kuna watu sisi Mungu siku akituacha, yani tunabaki mazima. Hey. Kuna watu unatuona tuko hivi, Mungu anatusemeaga tu, mbingu zinatusemeaga tu, hatuhitaji kujieleza sana. Mwanzo wakati naanza huduma nilikuwa natumia nguvu kubwa sana kujieleza. Unaweza elewa mimi ratiba yangu imejaa mpaka mwezi wa 12 ya huduma. Najua mchungaji Gideon ataniambia unarudi mwisho wa mwaka. Lakini tunahitaji kutafuta gap hapo. Tunahitaji kutafuta gap. Hakuna simu niliyopiga naomba huduma. Kuna muda unahitaji kujieleza. Wewe mtafute Mungu. Mungu atakutafutia chaneli. Kuna watu wa kuwasemea, huyu ni mtoto wangu, mpokeni, anahubiri vizuri sana, ni nzuri sana. Lakini je, wale wasio na wa kuwasemea? Mbingu zinasema huyu ni mwanangu mpendwa, nyie msiogope, mpokeni huyo. Mpokeni huyo. Sasa alizungumza mtumishi mmoja, alizungumza vizuri sana. Nakumbuka ni Alex Katunzi. Huna mganga, huna rushwa, sio maarufu, na Yesu unaleta mzaa kwenye maombi. Hey. Yaani huna mganga, wewe sio maarufu, huna hata hela ya rushwa, bado tukikwambia njoo tuombe unaleta mazingo mazingo tu mazingo, utakufa. Unaona tu watu wanasogea mbele, unafikiri tu wanasogea. Kila mtu ana Mungu wake nyuma, usitamani utajiri wa mtu. Kila mtu ana Mungu wake, usitamani ndoa za mtu. Kila mtu ana Mungu wake, usitamani urembo wa mtu. Huwezi kujua chochote. Wewe Mungu wako unampa nafasi gani? Wakati wao wakitaka kuanza wanakaribisha miungu yao iende pamoja. Wewe unaenda bila Mungu tu, alafu ukishindwa unasema Mungu wangu umeniacha. Naye anasema nimekuacha wapi? Hata hukunialika, hata hukuniita. Nilikwambia njoo tuombe, ukanyamaza tu kimya. Ulivyoambiwa Yesu anatuombea huko mbinguni mkono wa kuume wa Mungu Baba, umelala tu unakoroma. Aendelea kukoroma. Mwalimu, unazungumza kitu gani? Sisi tulioamua kumchagua Yesu tumaanishe. Kwa sababu hatuna wa kututetea, hatuna umaarufu, hatuna hela ya rushwa. Tunayemtegemea ni Yesu. Kama tunamtegemea Yesu, mbona tuna utani na Yesu? Mbona tunamdharau Yesu? Mbona hatumpi heshima yake Yesu? My dear, tunahitaji mtu ambaye atasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni. Huyu anayetusemea lazima tuwe tumempa heshima yake, tumempa nafasi yake. Na lazima umpe Mungu nafasi. Na mimi ninakusemesha, huu mwaka hatutabaki makapi, huu mwaka hatutabaki kama tulivyokuwa. Huu mwaka, watumishi wa Bwana, Mungu yupo kutusemea. Watu wa Agape, kwa nini Mungu ameleta neno la maneno? Kwa nini Mungu ameleta neno la sauti? Ni kwa sababu anataka nafasi atuongelee kwenye nafasi, anataka nafasi atusemee kwenye mamlaka. Ninamuona Mungu akisema kwa ajili ya maisha yako. Umejisemea sana, ni saa ya Mungu kukusemea. Sauti yako haitasikika kama ya kwako. Watajua huyu ni Roho wa Bwana ndani yake. Wakikusikia vitoto vitacheza tumboni, macho yao yatacheza, kichwa kitauma, watajiuliza huyu ni nani? Mbona anaongea vizuri sana? Ni Mungu. Farao akasema tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Huyu ni nani? Huyu alikuwa wapi huyu? Alikuwepo gerezani muda mrefu, lakini it is a season. Saa ya kutoka gerezani imefika. Wala hakujieleza eleza huko, walisemewa tu huku nje kuna mwamba yuko gerezani. Najua ulikuwa gerezani muda mrefu sana, sio kama Mungu alikuwa amekuacha. Season ilikuwa haijafika. This is your time. This is your season. This is your season. Ni muda wako sasa. Mbingu zitakutoa huko. Unasema mwalimu, natokaje kwenye uko? Uko wenyewe hatusomi, uko wenyewe wa kimaskini, uko wenyewe tumefungwa kwenye gereza. Hata Yusufu alikuwa gerezani. Anatokaje gerezani? Alikuwa hajui. Muda ulipofika, muda uliongea, muda ukaongea wenyewe, ukamtafuta msemaji, akaenda mbele ya Farao akasema, hata wewe familia yenu mpo gerezani, elimu yako ipo gerezani, maisha yako ya mahusiano yapo gerezani, na ukijiangalia huoni pa kutoka. Nataka nikusemeshe, huu ukiwa ni msimu wako, Mungu anajua utatokaje kwenye hilo gereza. Hata kama wengine hawakusoma, wewe utasoma.
Utasoma tu. Hata kama wengine hawakuolewa, wewe utaolewa tu. Hata kama wengine hawazai, wewe utazaa tu. Kwa nini? Ni muda wako, na wakukusemea yupo. Atatuma watu watasema, ataongea mwenyewe, kwa sababu ni wakati wako wa kutoka gerezani na kuwa huru. This is your season. Huu ni muda wako. Usiwe na mashaka moyoni mwako. Yesu akasema amini tu. Unasema mwalimu, hapana, na kutengenezea imani ndani ya moyo wako. Wala usiniamini mimi, muamini Mungu kama Mungu aishivyo. Huu mwaka hautaisha ubaki kama ulivyokuwa kule. Hapana, hatutoi jasho la bure hapa, hatujaacha shughuli za bure hapa. Mungu ametoka mbinguni, ameketi na sisi hapa, hajaacha shughuli zake bure hapa. Kuna mambo lazima yatokee. Wanakuchawia, uchawi wao utadunda tu, acha waendelee na uganga, lakini mbingu zinafanya kitu kwa ajili yako. Hauna rushwa wala uhitaji rushwa, unahitaji msalaba ukutetee. Msalaba ndio asili ya mema. Tunatua mizigo yetu hapo. Kama si Bwana tungekuwa wapi? Na kama tunamtegemea Bwana, uwe na uhakika hatuwezi kuwa hapa stationary. Lazima tuendelee mbele, na hawatatupunguzia mwendo, kwa sababu Bwana anazungumza ndani yetu. Korobosaka ya manta. Simama juu kwa miguu yako mtu wa Bwana. Simama juu kwa miguu yako. Ningali ninayo mengi sana ya kusema, kwa sababu Yesu anazungumza, anasema saa inakuja, sauti yangu itakaposikika walio wafu wataisikia. Mwaisoma huo mstari kwenye Yohana sura 5. Hey, anasema saa inakuja, sauti yangu itakaposikika hata walio kaburini, walio wafu watasikia. Ukitoka sura ya 5 ukaenda sura ya 11, unamkuta aliyekufa siku 4 anaitwa Lazaro. Sauti ya Bwana iliposikika, Lazaro akatoka. Hata kilichokufa kikisikia sauti ya Bwana kinafufuka. Kinafufuka. Anasema saa inakuja ambayo atakayesikia sauti yangu hata aliyekufa atafufuka, na kilicho kaburini kitaisikia sauti ya Bwana na kutoka huko. Sura ya 11 anaambiwa rafiki umpendaye amekufa. Nani? Lazaro. Yapata siku 4 sasa. Anaambia ungewahi isingetokea hivi. Akamwambia alikuwa swala la kuwahi, hiki kimetokea kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Biblia inasema naye akalia akapaza sauti, Lazaro akatoka. Aliyekuwa amekufa siku 4 hakuhitaji vitu vingine, alihitaji kusikia sauti ya Bwana. Kuna vitu vimekufa, kuna mahusiano yamekufa, hayahitaji kitu kingine, yanahitaji kusikia sauti ya Bwana. Kuna vitu vinaenda kuhuishwa kwenye maisha yako. Rapo koria masaka. Shika sadaka yako mtu wa Bwana. Shika sadaka yako mtu wa Bwana. Unaweza kunisaidia Madosa Paulo kwenye screen, mniwekee maombi ya leo. Mniwekee maombi ya leo. Mniwekee maombi ya leo hapo. Kama mnaweza kwa spidi kidogo mnisaidie. Niweke maombi ya leo. Wale wa asubuhi nimeprint maombi yenu, na mtumishi ameniambia wino umeisha. Tutamalizia kesho, lakini kuna kopi chache tutawapa asubuhi. Wale wa asubuhi tunahitimisha na tuna agenda zetu nimeprint nitawapa. Hawa wa jioni wataandika, zitakuwa hapo kwenye skrini. Mafundisho na maombi kwa ajili ya hii tunayoendelea nayo, na nimejaribu kuandika vitu vingi vitaweza vikakusaidia hapo. Lengo la maombi na lengo la mafundisho, mstari tunaosimamia. Na endelea hapo mbele kidogo. Tumekuwa na agenda za kwanza ya toba, agenda ya pili, nenda hadi agenda ya 6 hivi mtumishi wa Bwana. Kwa hizi agenda unaweza ukazichukua kwa wale watu, ni zile ninazokutajia kila siku, ili nipunguzie kuwa nataja hapa na nini, itakusaidia. Endelea agenda ya tatu, ya tano, nafikiri tuko kwenye agenda ya 5. Tuko kwenye agenda ya 5. Tuko kwenye agenda ya 5. Tulikuwa nayo jana agenda ya 5 na hatukuibeba, lakini tunamshukuru Mungu tulitembea kwa namna ambayo alikuwa anatupa ya kuuita ufalme wake. Na leo nimekuwa nikisikia Roho Mtakatifu akiongea, inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Hii ni ishara kwamba bado kuna hiki kitu Mungu anasema ufalme wake anataka upate nafasi sana. Kwa hiyo naendelea kukupa hii kitu, kukurithisha. Kila unapokuwa mwambie Mungu, malango ya uchumi wangu, malango ya kila kitu changu yafunguke ili ufalme wako upate kuingia. Ajenda ya 7 na ya 8 ambazo ni ajenda za leo, unaweza ukaziandika, sio utaziandikaje? Niweke ajenda ya 7 na ya 8 hapo, ndio ajenda za leo. Kwa hiyo tutaziandika tu, lakini nataka tuombee kitu kimoja tu. Kesho nimekuahidi tutakuwa na maombi, kwa hiyo tutapita hapo. Tunataka kumuomba Mungu akuinulie watu sahihi.
Watakaofanyika daraja la wewe kutimiliza mipango yako. Hiki ni kitu cha muhimu sana. Bwana asifiwe. Watu wa asubuhi niliwaambia, hauishi kwenye dunia yako. Mungu ametuweka. Hatuwategemei wanadamu, ila wanadamu wanatumiwa sisi kufika mahali. Tunaelewana? Kwa ni muhimu unapomwomba Mungu, mwambie Mungu akuinulie watu sahihi. Na unapomwomba Mungu, mwambie Mungu aondoe watu ambao muda wao umeisha au sio watu sahihi. Kuna watu ambao wamekuja kwenye maisha yako kukuchelewesha tu. Ukiangalia muda mwingi sana wanaleta majeraha kwenye moyo wako kuliko furaha. Na niliwaambia watu wa asubuhi, unaweza kuwa na watu 100 wanakuchukia, lakini Mungu ana mtu mmoja mzuri anayekupenda, ambaye mkiambatana naye huyo kwenye biashara mnaenda vizuri kabisa. Hii ni ajenda ambayo ni ajenda ya muhimu sana ambayo ninaisisitiza kuwa nao, kuhakikisha kwamba unamwomba Mungu akuinulie watu sahihi kwenye kila eneo unalofanya. Mungu akuinulie watu. Ajenda ya 8, utamuomba Mungu juu ya ufahamu wako na akili zako. Hizi ni ajenda tutazibeba kesho kwa watu wa jioni. Ni ajenda pana, watu wa asubuhi wananielewa kidogo juu ya kuombea akili zako na ufahamu wako. Hapa mjini panataka akili sana. Kwa tutapata nafasi na tutaona shetani anavyoshughulika na akili za watu na tutaombea hilo eneo. Nisaidie ushike sadaka yako. Kama utazihitaji hizo ajenda, watumishi wataziweka hapo, lakini kesho tutakuwa na ajenda hizo. Kwa hiyo pia unaweza ukaziandika kesho, ila kama ni mwaminifu kwenye maombi ya kesho unajiombeaga, ni vizuri pia uhakikishe unazichukua, hata wale wanaweza wakakupa kabisa. Nataka ushike sadaka yako na uinue mikono yako na nipate nafasi ya kutamka kitu kwa ajili yako. Sijajua una jambo gani ndani ya moyo wako linaweza kuwa halipo kwenye listi zetu, lakini ni kitu kinakusumbua sana hata sasa. Ungetamani Mungu afanye, ungetamani Mungu aingilie kati. Kwa hiyo huu muda mchache sana tunafunga, mchache sana. Kesho ndio nimekuomba tutakuwa na maombi. Kwa huu muda nataka uzungumze na Mungu ajenda ambayo unatamani Mungu afanye kwako. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi ninarudi kwenye ajenda ya jana ambayo Mungu ametupa, ajenda ya ufalme, lakini pia ajenda ya kuomba roho yoyote ambayo inazuia mipango yako isifanikiwe. Ni ajenda nasikia kumwambia Mungu sana ndani yako. Kwa hiyo nitakapokuombea nikikuacha huru, unaweza ukaungana na mimi, lakini pia unaweza ukaendelea. Madosa, niwekee ajenda namba 5 hapo. Ajenda namba 5 hapo ndio tutakayokaa nayo hapa, lakini nimekuruhusu kuombea kile ambacho unasikia ndani yako, na wewe unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, kwa sababu kesho tutakuwa na maombi maalum kama nilivyotangaza juzi. Jana tukawa na maombi maalum na tukamwona Mungu anatuhudumia. Saidie kuinua mikono yako mtu wa Bwana, na uhakikishe tukikupa nafasi ya kuomba unaomba. Usiangalie fulani anaomba au haombi, unaombea maisha yako. Huoni kitu cha kuombea, simama na mimi na ajenda namba 5, mwambie Mungu roho yoyote ambayo inazuia mipango yangu isifanikiwe, shughulika nayo. Sema, Bwana Yesu, asante tena kwa neno lako ambalo umeliachilia siku hii ya leo kwenye maisha yangu juu ya ajenda ya sauti ambayo adui anaweza kuitumia katika vita ya maneno. Na leo ninakuamini ya kwamba kuna jambo jipya umeliachilia linaloleta utiisho kwenye sauti yangu. Nitaongea na nitapata kibali. Sauti yangu itakuwa na utiisho mahali ya nafasi yangu, mahali pa nafasi yangu. Nitakapoongea watanisikia na watatii kwa sababu ya nafasi na utiisho wa sauti. Mahali pa mamlaka yangu, nitakapoongea watanisikia na watatii kwa sababu ya ile mamlaka ambayo umenipa. Bwana, ninapoendelea kuombea mipango ya mwaka huu, nimekuja tena mbele zako kupitia jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo, ile damu ambayo imemwagika pale msalabani. Ninajua ya kwamba shetani amejipanga kwa namna zote ili kuendelea kuzuia maisha yangu yasipate hatua, nisisogee mbele, nisiweze kustawi. Lakini asante Bwana kwa kuwa imeandikwa, juu ya mwamba huu utalijenga kanisa lako, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Tena umesema, e Bwana, umenipa mamlaka, chochote nitakachofungua duniani na mbinguni kitafunguliwa, na chochote nitakachokifunga duniani na mbinguni kitafungwa. Ninasimama Kinyume na kila madhabahu, na kila madhabahu ya ufalme wa giza iliyoinuliwa ili kunipinga, ili kunizuia, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tena imeandikwa, vita vyetu si vya damu na nyama, si vya damu na nyama. Tunapigana na falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nami ninasafiri katika ulimwengu wa roho, ninaenda kila mahali palipo na madhabahu ya kichawi, ya ushirikina, ya uganga iliyoinuliwa ili kunipinga, ili kunipinga, ili kunipinga. Madhabahu za baharini, madhabahu za ziwani, madhabahu za mtoni, madhabahu za kwenye madimbwi na makusanyiko ya maji zilizoandika habari za maisha yangu, habari za mipango yangu, ninakuamuru kwa damu ya Yesu Kristo, achia, achia, achia maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila maneno yaliyonenwa kwenye hiyo madhabahu, ninafuta kila maandishi walioandika juu ya maisha yangu kwenye hiyo madhabahu. Ninanasua nafsi yangu na familia yangu kwa damu ya Yesu. Kuzimu achia, kuzimu achia, kuzimu achia, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ninasafiri mpaka kwenye madhabahu za makaburini, za makaburini, madhabahu ambazo zimeinuliwa ili kuumba mauti kwenye mipango yangu na maisha yangu. Ninatangaza kila madhabahu ya makaburini iliyoandika mauti juu ya maisha yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya familia yangu, siku ya leo, siku ya leo, Bwana amesema, Bwana amesema, hata kilichokufa kikisikia sauti yake kitafufuka. Chochote ambacho ni cha kwangu mmekifisha kwenye hilo kaburi, kwenye hilo kaburi, na kifufua, na kifufua, na kifufua, na kifufua, na kifufua, na kifufua, na kifufua. Roho ya mauti, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia maisha yangu, achia mipango yangu, achia maono yangu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba.
Nyosha mikono, nyosha mikono. Tutasaidiana na baba hapa. Ninasikia Roho Mtakatifu anatusemesha, pamoja na kwamba ni muda mfupi, lakini tuombe. Ninaona akili za mtu zimefishwa, ufahamu wa mtu umefishwa kwenye kaburi. Ninaziona fikra za mtu zimefishwa kwenye kaburi. Wamechukua akili zako na ufahamu wako, wameufukia kwenye madhabahu za makaburi yao. Wanasema huyu hata kaa akafanikiwa, hata kaa akafanikiwa. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kaburi, kila kaburi lililozika ufahamu wangu, akili zangu, fikra zangu, natangaza sasa kwa damu ya Yesu Kristo, achia, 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 achia ufahamu wangu wa familia yangu, achia kwa damu ya Yesu. Ninasafiri kwenye madhabahu za njia panda, za njia panda, mahali ambapo wameshikilia miguu yangu, hatua zangu, ninazunguka hapo hapo, sipigi hatua. Siku ya leo ninazipasua hizo madhabahu. Achia miguu yangu, achia hatua zangu, achia hatua zangu, achia, achia, achia hatua za mafanikio, hatua za kitumishi, hatua za kukua, kukua kiroho, kukua kiuchumi. Pigwa, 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 pigwa.
Ndio, endelea, endelea, endelea kuomba. Shughulika na hizo kamba na hizo roho ambazo zimeshikilia katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu tunang'oa na kuharibu hizo kamba za mauti ambazo zimeshikilia hatua za mafanikio yetu, hatua za kiroho, hatua za kiuchumi, na zimefunga akili na fahamu zetu ili zisiweze kuamua sawasawa Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninairuhusu hiyo damu ya Yesu inapita, inapita kwenye kila eneo ambalo adui ameshikilia hatua zetu, ameshikilia miguu, ameshikilia akili zetu, tusiweze kuamua sawasawa, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ndiyo tunairuhusu damu ya Yesu inapita, inapita, inapita kila mifumo ambayo adui ameshikilia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa nyama na damu, kwa njia ya siri, kwa njia ya wazi. Hiyo damu inapita, inafanya vita, inafanya vita. Pigwa kwa damu ya Yesu kila madhabahu ambazo zimeshikilia ufahamu wako, zimeshikilia hatua zako, katika jina la Yesu. Pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa huko kuzimu. Ndio tunapeleka damu ya Yesu, tunawapiga hao maajenti waliokamata ufahamu wako, waliokamata hatua zako, waliokamata maisha yako ya kiroho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni saa ya kuwekwa huru, ni saa ya kuwekwa huru. Ndio, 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 ndio. Pigwa kwa damu ya Yesu. Hiyo mizimu, hayo mapepo, huo uchawi, pigwa kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Pigwa, achia, pigwa, achia, pigwa, achia. Ndio, achia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa nyama na damu, waliokufunga kwa maneno, ninakufungua kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Yes. Yes. Yes.
Maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya mwana kondoo.
Yes. Yes. Yes.
Pigwa kwa damu ya Yesu. Hiyo mizimu ya kwenye ukoo, hayo maneno, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, pigwa, achia, pigwa, achia. Iwe ni miungu, pigwa, achia kila uhalali ambao uliwafanya kushikilia, unaondoka. Pigwa kwa damu ya Yesu. Ndio tunaachilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Yes.
Haya, kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia.
Yes. Yes.
Iwe ni kuzimu imekushikilia, ikuachie, ikuachie kwa damu ya Yesu.
Wanakuachia, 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 wanakuachia.
Iwe ni makaburini, achia, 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 achia hao waliokushikilia, pigwa kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Waliokushikilia makaburini, iwe ni baharini, iwe ni njia panda, iwe ni milimani, kila kona, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu.
Yes. Ndio. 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 Pigwa. Pigwa. Yes.
Achia, achia hiyo nafsi, achia huo ufahamu, achia hiyo akili, achia hiyo miguu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rapoko robo seke. Rikakato robo saka. Rimamanta kataya. Rapoko robo seke.
Ndio, ndio, endelea kuomba, endelea kuomba.
Rimamando robo saka. Rikakando robo saka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ninasikia kuna sauti zinapiga kelele kutoka kuzimu. Kuna mizimu inasema huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu. Kuna mapepo yanasema huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu. Kuna majini yanasema huyu tumemwoa, huyu tumemwoa. Spiritual husbands, spiritual husbands. Ninasikia sauti yako. Saa imefika ambayo sauti ya Mungu ikiongea, sauti nyingine zote zinanyamazishwa kimya. Kwa sababu hiyo, kila kulipo na kelele na sauti za kuzimu, ninaipeleka damu ya Yesu, ninaipeleka damu ya Yesu, ninaipeleka damu ya Yesu ikanyamazishe hizo sauti za mizimu, hizo sauti za mapepo, hizo sauti za majini, hizo sauti za misukule, hizo sauti za mapepo. Achia, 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 sio wa kwenu, sio wa kwenu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sio wa kwenu huyo, sio wa kwenu huyo, sio wa kwenu huyo. Achia uchumi wake, achia uchumi wake, achia uchumi wake, achia huo uchumba, achia huo uchumba, achia hayo mahusiano mlioyashikilia.
Ndio, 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 ndio. Katika jina la Yesu.
Pigwa, pigwa, pigwa. Unasema huyu ni wa kwenu, sio wa kwenu. I command you by the blood of mighty Jesus Christ. Ropo koriabasaka, hizo sauti, hizo sauti zinanyamazishwa, zinanyamazishwa, zinanyamazishwa kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu.
Yesu, katika jina la Yesu. Ndio, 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 ndio.
Ufahamu unarejeshwa, nafsi zinarejeshwa, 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 ndoa yako inarejeshwa, mahusiano yako yanarejeshwa. Kila roho ya kuzimu, kila roho ya kuzimu, kila roho ya kuzimu iliyotumwa kuzuia mipango yako, iliyotumwa kuchelewesha hatua zako, kuanzia sasa kila eneo la maisha yako ninazikemea. Toka chia, toka chia, toka chia, toka chia kwa damu ya Yesu.
Haya, endelea kuomba. Kila vilivyokufa visikie sauti ya Bwana.
Yes. Ndio.
Haijalishi Havikusikia watu, lakini sauti ya Bwana inakuja visikie sasa. Yote yaliyokufa yasikie sauti ya Bwana, yakawe hai, yakawe hai. Uwe ni ufahamu ambao umekufa, umefungwa, umekufa, sikia sauti ya Bwana, uwe hai kwa damu ya Yesu, uwe hai kwa damu ya Yesu. Iwe ni uchumi, iwe ni kazi, iwe ni mahusiano yaliyokufa sasa yanasikia sauti ya Bwana, yanasikia sauti ya Bwana, yanawika tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vyote ambavyo vilinyamazishwa, vilinyamazishwa, visikie sauti ya Bwana, sauti ya Bwana, sauti ya Bwana. Uwe hai, uwe hai, uwe hai katika kila eneo ambalo limenyamaza, limekufa. Iwe ni vipawa vya huduma mbalimbali, viwe hai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huo ufahamu ambao umeshindikana, tabia iliyoshindikana, sikia neno la Bwana, sikia sauti ya Bwana, uwe hai kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Hiyo afya ambayo haikusikia madaktari, haikusikia dawa, sikia neno la Bwana kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Yes. Yes. Yes.
Hayo magonjwa kwa namna zake zote leo yasikie sauti ya Bwana.
Yes. Yes.
Kuanzia sasa ni mwisho wa magonjwa, ni mwisho wa maumivu.
Yes.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Tukikwambia madhabahu imetusemesha tunamaanisha. Kesho tutakuwa na maombi pia, operation. Tunaelewana watu wa Bwana? Una mgonjwa nyumbani usimwache. Usimwache. Una mtu kuna mahali amekwama usimwache. Mbingu ziko kwa ajili ya kutuhudumia. Na Mungu akikujalia, kesho ni Ijumaa, si ndio? Kama mnawahi kutoka kazini, tuwahi kupata muda wa kutosha ili tuombe vya kutosha, lakini tusitoke usiku. Tunaelewana watu wa Bwana? Inua mkono wenye sadaka juu niombe kwa ajili yako. Mungu ninakushukuru. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya utukufu wako ambao umeufunua katikati yetu. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umelifunua mioyoni mwetu. Nasi tumekusikia e Bwana. Nasi tunakuamini wala hatuna mashaka. Tumekuja mbele za kwako kwa moyo wa shukrani kwa sababu umetangaza uhai kwenye maisha yetu. Zimenyamaza kimya kila aina ya sauti, sauti za kipepo, sauti za mizimu, sauti za mashetani na kila roho kutoka kuzimu zimenyamaza kimya sasa. Saa imefika ambayo mbingu peke yake zinaongea kwa ajili ya future, kwa ajili ya mipango, kwa ajili ya maono ya huyu baba, huyu mama, hii familia, hawa wazazi, kwa jina la Yesu Kristo. Mbingu zinapoongea e Bwana, tunapatanisha sadaka. Pokea hii sadaka, pokea hii sadaka, pokea hii sadaka, pokea hii sadaka. Sehemu ya kile ulichomjalia mtumishi wako amekitoa kwa ajili ya kukushukuru, amekidhabihu mbele za kwako ili kusema asante kwa uponyaji, asante kwa neno lako, asante kwa wiki ya pili ambayo neema yako inatubeba e Bwana. Watumishi wako watakapokuwa wakiondoka hapa, nguvu zako na uweza wako, mamlaka yako na utukufu wako viende pamoja na wao. Ardhi inanisikia na mbingu zinanisikia ya kwamba hawataondoka hapa wakiwa wagonjwa Bwana. At a moment wanaondoa nyayo za miguu yao hapa, uwe uponyaji kwenye miili yao, uwe uponyaji kwenye uchumi wao, uwe uponyaji kwenye shida ambayo wamekuja nayo. Waondoke na amani, waondoke na furaha, maana furaha ya Bwana ni nguvu kwao. Mungu asante kwa sababu itakuwa hivyo. Tunatakasa na sadaka bahasha ambazo tutatolea sadaka siku ya kesho, tunazitakasa kwa damu yako ya thamani. Tunaomba ukatusemeshe kile ambacho ni mapenzi yako ili tuweze kukitoa sawa sawa na vile ambavyo umekusudia. Tusaidie na uturehemu. Hatutoi sadaka kwa mazoea e Bwana au vile tunavyotaka, kwa sababu hata sisi tukinyamaza kimya bado unayo njia na namna ya kuhakikisha semina hii inaendelea e Bwana. Lakini sadaka zetu ni sehemu ya ushirika na wewe e Bwana katika sisi kupata baraka na semina hii kufanikiwa. Sema na kila nafsi ya mmoja mmoja kulingana na haja yake na kiu yake katika Tolea sadaka hizi za siku ya kesho. Wengine watachukua kwa ajili yao, wengine watachukua kwa ajili ya waume zao au wake zao au watoto wao au biashara zao. Tunaomba e Bwana ukawapatanishie mahitaji ambayo watakuwa wameunganisha na sadaka hii, na ukaachilie majibu ya maswali yao. Utukufu na heshima, enzi na adhama, vyote ni vya kwako. Wote tuseme amen. Karibu mchungaji.
Nikuombe mahali ulipo, tulia mahali upe, tukupe baraka, lakini tukualike tena siku ya kesho ambayo ni siku ya tano katika wiki hii tunapoendelea na kipindi. Na niombe ratibu anayeratibu hapa, kesho tunatamani mtumishi atasimama kuanzia saa 11 kamili na wanaohusika kwenye ratiba za sifa. Kwa tunaomba muda wetu utakuwa ni wa maombi zaidi. Kwa nikualike ufike mapema ili tuweze kuanza mapema na tumalize mapema na tuwe na muda mzuri wa kuomba. Lakini pia wale watakaohitaji kuonana na mtumishi private, yani binafsi, maana yake tunawaomba basi wafike kwenye ofisi ya mchungaji ili wapewe utaratibu wa kuonana naye. Bwana asifiwe sana. Nikukaribishe kesho asubuhi, lakini kesho jioni, na Mungu akubariki sana. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.